Garissa hamjambo? Mambo? Basi mimi kwanza nataka niseme asante sana Garissa kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nataka niwaambie asante sana. Najua imechukua muda mrefu hatujafika Garissa, lakini leo Mungu amefanya miujiza, tumefika Garissa jameni, na sote tunakubaliana ya kwamba Garissa ni nyumbani. Hiyo programu yetu haikufaulu kwa sababu ule mtu wa kitendawili alitutembelea na akalete kisirani. Nyinyi mnanielewa? Akakuja akatuambia ya kwamba mambo ya kupanga ajira ya vijana siyo ya maana. Akasema twende tubadilishe katiba, tuweke vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi na tutengeneze formula ambayo inahujumu watu wa Tana River. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwaambia hivi, maneno ya kudanganywa wajinga waliisha Kenya, na wajinga hakuna Tana River tena. Nyinyi mnanielewa? Si mnajua kuna formula ilitengenezwa kule bunge ya kugawa rasilimali ya Kenya? Si mnajua hiyo formula ilikuwa inataka kupunguza pesa ya Tana River? Si mnajua hiyo formula ilikuwa inaongozwa na ule mtu ya kitendawili? Nyinyi hata kama mambo iko sawa, mnaweza kupigia mtu kura mwenye anawapangia mambo yenu iteremshwe chini? Acheni mambo bwana, lazima tuambiane ukweli. Siasa ni maslahi. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaambie hivi, mwaka ujao nataka tukubaliane na nyinyi. Mwaka ujao tunaweka pesa bilioni 100 kwa ajira ya hawa vijana. Mimi nasimama hapa kama naibu wa rais niwaambie, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing na mambo ya housing ili tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority.